Hello, good people. This is LifeGrid 360. Today, I want to show you one of the hidden gems in Garissa County. That is the Garissa Giraffe Centre. That is located about 6 kilometers from Garissa town. And it harbors some of the wildlife species that we are going to see when we get in here. So walk with me as we see what Garissa Center offers. So this is a Garissa Giraffe Centre, which is located about 6 kilometers from Garissa town. From the bridge, you divert on the first diversion on the right. Then you'll move with that road, Garissa Lamu Road. At about 6 kilometers on your right, you will see a gate that is branded like a sanctuary, and that is the Giraffe Center. Yule anataka kuona kobe. Giraffe sasa ndio ile yenye unaonanga kwa TV, si ndio? Tukaribie uone. Tuione ikiwa karibu. Monkey. Monkey si utaonyeshwa mahali iko. Monkey utaiona. Na uchungu, angalia, unaangalia, unaona miba. Hii giraffe kwani inakuanga moja? Ama kuna zingine? Ikikaribiwa inakimbianga. Eh? Na haiwezi gonga mtu. Let me get closer to this giraffe and see how it reacts. It's a male giraffe. It seems to be so shy. It's running away from me. Wow. What a nice, nice view. So this is located in Garissa County. These are the stories that you'll never see on TV. We have some nice places here in Garissa that you'll never see Such things. They will always tell you Garissa is a bad place, they are terrorists and such blah blah blah, but there are some nice things to see. Bye, you're running away from me. Na kwa nini hizi manyumba zinakaa zilihamwa?
Wanataka kutengeneza. Unajua hizi zilikuwa za wakoloni.
Hizo za kitambo, lakini zinakaa mzuri bado.
Wanataka kurudia.
Watu wakuwa wanalala ama?
Wanataka kurudisha askari.
Wanataka kurudisha KWS huku.
Hata already wako lakini wanataka wawapee hii site watengeneze hii. Sasa huko mbele.
Je, hizi manyumba zinakuanga smart sana.
By the way ni mzuri, si mbaya. Zikirenovatiwa vizuri. Ziko sawa. Hii ni babu. Ndio.
Tumangi ni wale watoto.
Monkey ni wale weupe.
Wale watoto.
Hizo ni baboons. Hizo zinakuanga ni mababoons.
Hata zinakujanga huko ni babu.
Si ndio?
Hata toki. Sasa sipati.
Na hapa pia kuna ndege mingi. Hizi ndege pia mnajuanga species zake.
Hizi nini?
Hizi mnajua kama sasa ndege zenye ziko hapa ndani kuna species kama ngapi hivi approximately?
Panda. Pengine wakuja tu, tunakuanga na muda ambao wanakuja, wanakaa ndio wanaanza
Kuziangalia.
kuelewa vile tuna behave. Sasa wanakuja na wazungu, huku wazungu wanatumia hiyo makamera.
Oh, wanazi identify.
Hii nyumba si ni kubwa hii.
Aha. Chunga miiba.
Ni hata kupiga kubwa.
Haya, kulikuwa mpaka na hospitali ya wildlife.
Huku pia kunaweza kuwa na
Sasa hizi maji mnaekanga monkey wakuje kucheza ama?
Hii vile mvua imenyesha.
Oh.
Hapo ilikuwa ya crocodile.
Monkey.
Oh, crocodiles. Na zilienda.
Monkey ingine.
Najiachilia.
Junior ndio hizi monkey sasa.
ningewaletea biscuit.
Unaona, na hizi zenye zinakuanga nje haziwezi kuja kufungulia hao wengine.
Siwezi.
Mr. Monkey, Mr. Baboon. Hii si monkey, ni baboon. Na usishike hapo isikuje ikurukie.
Monkey.
We mzee. We mzee, unasemaje mzee?
Sasa hata hatujawaletea kitu. Tungewaletea hata tu biscuit.
Tungewabebea biscuit.
Huko ni mbali kwa gate sasa.
Sasa hey. Sasa hizi mnafungianga hapa alafu mnaziachilianga mnashika zingine.
Hizi sasa hata tumeachilia lakini unachoka tu.
Monkey ingine imefungiwa.
Yeye amezoea kukula tu, hajui kutafuta huku nje.
Oh, so hata ukimwachilia anarudi.
Anarudi. Ile hali tuliachilia mwingine akaenda.
Toto ndio huyu.
Huyo ndiye sasa mwenye aliona maisha ya nje ikakuwa sawa.
D D D D.
Na monkey ingine.
Huyu ni mama yake sasa.
D D
Huyo pia ni ndume.
D D D D.
Oh, nashangaa, naona ni kama ana protect mtoto wake.
Wewe achana hiyo monkey itakukula.
Kuja.
Karibia ushike monkey.
Hapana, mimi sitaki.
D D D D.
Sasa unaogopa monkey akiwa na nini?
Monkey. Huyu hata unaweza mbeba.
Mr.
Huyu mtoto.
Na mbona mwingine ako nje?
Monkey.
Mr.
Ule ni wa kichaka.
Ona, anafanya nini?
Nataka akushike.
Na sasa monkey zinakuanga na species kweli?
Oh.
Wako na masikini. Juu wako tofauti tofauti.
Okay.
So unaona wenye wako Nakuru.
Ni tofauti eh.
No, tofauti na hao.
Ni tofauti na hao.
Monkey. Hiyo ingine. Kwani ingine iko?
Umeona monkey sasa?
Hebu kanikaribia hapo unipige hapo. Karibia huko.
The tortoise.
Nasonga utaiona tu.
Allah. Allah.
Mama, kitu kingine.
Hii ni mbuzi. Hii ndio museum sasa?
Yeah.
Wow. So now this is a museum. As you can see, we have a sticker here that says Somali Museum of Kenya. The Somali Museum of Kenya. Then we have a map that is showing major towns and settlements of Somalis in the north, in the Horn of Africa. We have the Somaliland all the way from Ethiopia, where we have the, again, is it the Ogaden, stretching all the way to Somalia, then to northeastern, that is Mandera, Wajir, and Garissa. So the Somalis occupy all the way from Somalia to some parts of Ethiopia and Kenya. So now we have some Somali artifacts. So now hii ni nini sasa?
Hiyo ni mtungi ambao walikuwa wanatumia kitambo ya maziwa.
Hiyo walikuwa ya kubeba maziwa?
Yeah.
Na hii naye ni ya kukalia?
Ya kukalia.
So hii ni kiti sasa.
Yeah.
So this is a seat. This was used to carry milk. We also have this one. It's also a seat.
So
So these things are made of wood.
Hiyo ni kengele ya ngamia kwa shingo.
Oh. So this was used as a, we call it a bell for camels. I think it is used to trace when camels are grazing. It is used to keep trace of where they are, because when they walk, it makes noise. Then hii ni sahani ama ni nini?
Hii ni sahani.
Bado ni ya mbao.
Hii ni ya kumwaga hapo maziwa kama unachota kama imejikanda.
Okay. Wow.
Hiyo ni plate. Hiyo ni kengele.
Hii bado ni, hii ni kengele ya kuweka ngamia kwa shingo. Inaenda ikifanya hivi.
Same, same, kengele.
Kengele.
Yeah.
Yes.
Hii ni kikombe sasa.
Yeah.
Wow.
Hii ni ya maziwa.
Na hii ni ya
Kusiaga njugu.
Okay.
Ni plate.
Hii ni mot and tag.
Kusiaga njugu.
Wow.
Ni stick.
Ni ya kuweka Mursik.
Mursik.
Ni mtungi.
Junior, umeona?
Yes.
Na hii ni ya kufanya nini sasa?
Ile ya kuchota maji kama unachemsha kitu.
Ni kama kajagi yani. Okay.
Hiyo pia ni ya maziwa tu.
So there are also some famous Somali people who ever existed. We have Said Mohamed Abdulle Hassan, 1856 to 1920. We have Hawo Tako Deko Maalim, who was a freedom fighter. We have General Mohamud Mohamedia, who is a former Kenyan military commander who served as the chief of the General Staff in the Kenyan military.
Hiyo ni Ya maziwa.
From 79 to 1981.
Hiyo ni kiti.
We also have
Kalio.
there's another printout here start showing the Somali language, which is an Afro-Asiatic language to the Cushitic branch
Ya maziwa. Hiyo ni chair. Ni bar.
that is spoken as a mother tongue by the Somalis in the Greater Somalia, Kenya, that is the northeastern part, Ethiopia, Djibouti, and also Somalia. Then we also have a brief history of the origin of the Somali people. So now the Somalis, which is an ethnic group, are native to the Horn of Africa, who share a common ancestry, culture, and history. So the Somali appeared in the southern Ethiopia and migrated to the northern Kenya 150 years later. That was around 1200 AD. They then gradually moved north and occupied the Horn of Africa. And the Somalis are primarily nomadic herdsmen, and they value trees which produce the aromatic gums, resins, myrrh, and frankincense. The people claim that Somali is named for the mythical legendary father of the Somali people, Samal. So Somalia was known to the ancient Egyptians as the land of the Punt. So generally, hii museum ni about Somali culture, ndio?
Yeah.
Okay. We have the historical sites and monuments.
Kalau unataka kuniletea maji kakani.
That is, we have Sheikh Darod Tom, Sheikh Ishaq bin Ahmed, Abdurrahman bin Ismail, Sheikh Ishaq.
Baba, unataka kuniletea maji. Nataka maji.
So now we have some Somali artifacts. So now hii ni nini sasa?
Hiyo ni mtungi ambao walikuwa wanatumia kitambo ya maziwa.
Hiyo walikuwa ya kubeba maziwa.
Yeah.
Na hii naye ni ya kukalia.
Ya kukalia.
So hii ni kiti sasa.
Yeah.
So this is a seat. This was used to carry milk. We also have this one. It's also a seat.
Cup.
Soda.
So these things are made of wood.
Hiyo ni kengele ya ngamia kwa shingo.
Oh. So this was used as a, we call it a bell for camels.
Kame.
I think it is used to trace when camels are grazing. It is used to keep trace of where they are, because when they walk, it makes noise. Then hii ni sahani ama ni nini?
Hii ni sahani.
Bado ni ambao.
Plate. Hii ni ya kumwaga hapo maziwa kama unachota kama imejikanda.
Okay. Wow.
Hiyo ni plate. Hiyo ni kengele.
Hii bado ni kengele ya kuweka ngamia kwa shingo. Inaenda ikifanya hivi.
Same same kengele.
Kengele.
Yeah.
Yes.
Hii ni kikombe sasa.
Yeah.
Wow.
Hiyo ni ya maziwa.
Na hii ni ya ku Okay.
Kushaka njugu. Ni plate.
Hii ni mot and tap.
Ya kusiaga jogoo.
Wow.
Ni stick.
Ni ya kuweka mamursik.
Mursik.
Ni mtungi.
Junior, umeona?
Yes.
Na hii ni ya kufanya nini sasa?
Ile ya kuchota maji kama unachemsha kitu.
Oh, ni kama kajagi yani.
Ah.
Okay.
Hiyo pia ni ya maziwa tu.
So I can also, there are also some famous Somali people who ever existed. We have Said Mohamed Abdulle Hassan, 1856 to 1920.
We have Hawo Tako Deko Maalim, who was a freedom fighter. We have General Mohamud Mohamedia, who is a former Kenyan military commander who served as the chief of the General Staff to the Kenyan military from 79 to 1981.
Hiyo ni kiti ya maziwa. Hiyo ni kiti.
We also have
Kalio.
another printout here showing the Somali language, which is an Afro-Asiatic language to the Cushitic branch
Hiyo ni chair. Ni bar.
that is spoken as a mother tongue by the Somalis in the Greater Somalia, Kenya, that is the northeastern part, Ethiopia, Djibouti, and also Somalia. Then we also have a brief history of the origin of the Somali people. So now the Somalis, which is an ethnic group, are native to the Horn of Africa, who share a common ancestry, culture, and history. So the Somali appeared in the southern Ethiopia and migrated to the northern Kenya 150 years later. That was around 1200 AD. They then gradually moved north and occupied the Horn of Africa. And the Somalis are primarily nomadic herdsmen, and they value trees which produce the aromatic gums, resins, myrrh, and frankincense. The people claim that Somali is named for the mythical legendary father of the Somali people, Samal. So Somalia was known to the ancient Egyptians as the land of the Punt. So generally, hii museum ni about Somali culture, ndio?
Yeah.
Okay. We have the historical sites and monuments.
Kalau unataka kuniletea maji kakali.
That is, we have Sheikh Darod Tom, Sheikh Ishaq bin Ahmed, Abdurrahman bin Ismail, Sheikh Ishaq.
Ba, unataka kuniletea maji. Nataka maji watoto.
PWS no masyoke kuu kweli.
Hirola Wildlife Educational Center.
Ni phones.
So this is also another museum, eh?
Hii ni phone.
Okay, giraffe. We have so many. Kumbe we have so many species of giraffes.
Subspecies.
We have a subspecies, not species. We have the Angolan subspecies.
Ni kitu ya
We have the Kordofan. We have the Nubian.
kitu ya ng'ombe.
We have the West African, South African, Angolan.
Truck. Same same na hiyo.
We have Rothschilds, Dolichrots, and the Maasai subspecies.
Hii ni truck.
As you can see, we have the... So these are reticulated Somali giraffe. This is the one that we have just seen it out there. This is the Somali giraffe.
Hii ni pencil.
And they are commonly known as the Somali giraffe, which is one of the 9 subspecies of the world's giraffe. And they are one of the most common subspecies of giraffes seen at the zoo.
Na unaweza make.
So their current population is about 53,000 individuals.
Unaweza make, unaweza
Hizi ni bones.
yeah. Hiyo ni gauge yake.
We also have some information about the World Giraffe Day, which is celebrated on 21st of June. The giraffes drink up to 12 gallons of water at a time. I've never known that. A giraffe's gestation period lasts about 14 and 15 months, after which a single calf is born.
Lakini ni mingi kwani hapa?
The reticulated giraffes give birth while standing.
Ai, unajua sasa mvua imenyesha. Mkikuja hapo almost 80.
Wow. So the reticulated giraffe is the most well-known of the 9 giraffe subspecies and is by far the giraffe most common seen in zoos.
Hapa ndani. Ikifika December hivi zitakuwa
So this is the most common type of giraffe.
Oh. Lakini nasikianga mtu akikuja jioni zinakuanga zimekuja hapa.
And the male reticulated giraffes reach Towering of 18 feet tall and weigh between 2,400 and 42 4,250
Hii Masai zinakuanga mvua imenyesha. Saa hii tuko na malips mingi
Na tunaweza ziona, tunaweza enda hivi tuone.
pounds, which while female measure up to 17 feet.
wako pale kwa kichaka
So the male ones are a bit taller.
Kwa nini?
They are taller and also heavier.
Nyoka, nyoka.
Yeah.
So these the
Wanaiona kwa kichwa sasa unaweza
reticulated or the Somali giraffe.
sijui zunguka na hiyo nyoka. Unaweza anza kurushia nini sumu.
So sasa hizi ni mifupa za hii ni ya?
Hiyo ni bones ya nini ya giraffe.
Eh?
Bones ya giraffe.
Oh, hizi ni bones za giraffe. Okay. Wow. Hii ni ya buffalo.
Yeah.
Na hii ni hizi ni magazelle ama mnazitanga ama zile kongoni.
Yeah. Antelope.
Okay.
Hiyo ni ya shingo. Hiyo kulinganisha na ile ndio inakuanga ya shingo.
Eh. Hii ni ya shingo.
Ukiunganisha na ile ya chini.
Na gani?
Hiyo kubwa ile ndefu.
Hii. Eh.
Hii.
Oh, hii.
Yeah.
Oh, hii ni shingo hii. Okay.
Inakuanga 4 2 meters.
Hivyo shingo yake ni mrefu sana.
Yeah.
Na hii ni nini sasa?
Hiyo ni truck.
Tracker.
Ah.
Oh, so mnaziwekanga tracker. At least Ah.
Anaweka kwa shingo.
Zisipotee.
So sasa hii inakuanga na GPS ama?
Na inakuanga nayo. Sasa wanaenda kuangalia kwa kompyuta, wanaona pahali penye
Unaona mahali imefika. Okay. Na hizi zenye ziko hapo mnaweka tracker?
sasa.
Ah.
Hapana.
Okay. Ama hizi ni za some certain species zile special sana.
Kama wameenda upande kama Ulaya huko, wana track sasa.
Wow. Yeah, wow. So hii ni puzzle ya kutengeneza giraffe.
Yeah.
Hebu try.
Let me try.
Junior, kujeni mtry hapa na dad.
Najaribu kutengeneza giraffe. So hiyo ni kichwa. Mguu, mguu, mguu. Mguu. Ngoja, ngoja nikuonyeshe. Hiyo ni shingo. Ama sio hiyo. Hebu ngoja, sio hiyo. Hii. Sio hiyo. Ngoja, hebu nione hiyo. Hebu hii.
Ile ya shingo ingine ndio ile.
Iko wapi? Hii.
Yeah.
Na hii sioni ikilingana.
Pindua, pindua ile side.
Eh?
Yeah.
Oh, okay. Then kuna hebu Junior hii.
Hii sasa.
Tutengeneze giraffe hivi.
Yes, that way.
Okay. Then kuna hii.
Ya miguu ndio ile. Hii. Hii. Hiyo kubwa yani. Sasa toa hiyo.
Okay.
Songeza nyuma huko.
Then
Sasa ile yenye umetoa hii.
gani hii?
Hiyo.
Then
Na ni
Kubwa sana.
Hii inaenda, hiyo inakuja. Hii yenye umeshika hii. Hii, ile ya mguu.
Hii, oh, hii kwani inaingia wapi?
Hiyo ni ya shingo huku juu. Mbele.
Oh, hapa hivi. Okay.
Sasa
Tumetengeneza giraffe, wapi mkia? Mkia ndio hii. Tumetengeneza giraffe. Si hiyo sasa giraffe yenye umeona huko? Good, sasa hii ndio giraffe. Ah, sawa. Now that is the Hirola Wildlife Education Center, the museum that is giving information about giraffes and also the skeletons. So I can see some place that looks abandoned here. Wow, it's a swimming pool. We have some squirrels. Chunga, chunga hapo. Acha nione hii swimo. Wow. This place was so wonderful. It is a very, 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 very big swimming pool. Wow, wow. Na mbona hii mahali ilifungwa? Mbona ilifungwa?
Imeharibika sasa.
Na yenyewe swimo ni kubwa vizuri. Oh, iko na shida?
Eh, hii imeharibika.
Ilikuwa swimo ingine smart sana.
My Junior. Tungekuwa tuko Nairobi, we? Ukiona vitu kama zebra. Huku hakunanga zebra. Hakuna wildlife ingine hapa karibu iko na hizo mazebra.
Huku Garissa, sijui kama zebra iko huku.
Zebra naye ni kama si rahisi sana. Unajua huku kumekauka sana.
Desert mbaya, tu haziko huku.
Huku ni ngumu sana.
Na kumekuwa hii green juu ya kamvua kamenyesha, si ndio?
Na hii mvua yenye imenyesha tu juzi.
So chakula iko.
Saa hii wanyama wakipata hii.
Na sasa kama hiyo tortoise mnawapeanga chakula?
Wanakula chakula.
Chakula gani?
Mostly ni greens.
Greens.
Greens ya.
Makabeji hivi, masukuma.
Hizi nyasi.
Wow.
Junior, sasa uone Mr. Mr. Tortoise.
Tortoise.
Mtu anaweza
Na hizi kwani zile haziogopangi?
Eh, unaweza shika.
Ikikaribia inaogopa.
Imepupua hapo.
Na zina pupungi mapupu mingi.
Inanuka vibaya.
Hii yote ni mapupu.
Eh, hii ni yake yake.
Zinapupu vitu kubwa. Manyasi.
Zenye zinakulanga.
Ndizo zingine. Zimepupua hapa sana. Kuja uone katoto yake. Kuja uone katoto ya tortoise.
Kama ya mtu.
Mr.
Anaogopa ndoka.
Tortoise. Kanaogopa.
Anaogopa na yeye.
Na zinapupu mapupu mingi sana. Wow.
It's a tortoise.
Sa hizi tortoise ziko na kama miaka ngapi hizi kubwa?
Nimeambiwa tu lakini siko sure.
Ah.
Ati hizi kubwa kubwa ziko na 30 30.
30 years.
Yeah.
Hii kubwa hii iko na 30 years.
Huyo mdogo ule ni 12.
Eh?
Huyu.
12 years hii kadogo. Hai. 30 years. Kobe naye.
Mzee Kobe.
Eh.
Chukua
Yeah, inaweza kuwa na 30 years. Kobe unajua inakaanga sana.
Amepupu mapupu mingi.
So sasa hii ilikuwa nini sasa? Naona ni ilikuwa lab.
Ilikuwa main office.
Eh?
Ilikuwa main office.
Oh, ilikuwa main office. Ecological lab. Okay. Ah, 30 years. Yeah, Kobe kumbe ana
Hapo kuna nani?
So this Giraffe Center seems to have been a bit active. Doesn't seem to be so active now. As you can see, we had a wildlife hospital here. I will not go close there. There could be some hyenas hiding there. So this was the Garissa Giraffe Centre, giraffe feeding station. I think this is where giraffes used to come and people would feed them while standing here. So the place looks a bit deserted. It's not quite active. It's not that active, but we have some giraffes around. It's a nice place to visit where you interact with nature. We have so many bird species that are flying around. You can feel the melodies, the melodious chiri chiri chiris. So I think it's a breathtaking place you can visit and you part with a bit, your 200 shillings. That can also be used to facilitate in feeding those do we call them the tortoise. So it's a nice place to actually come. Though the place looks a bit fiery, we have bushes, so many bushes around. And I think it's a bush all the way. We have the River Tana down around 2 to 3 kilometers downstream there. You'll find the River Tana there. It's a very huge, very, very, very huge river. And that's quite okay. There are so many houses, but they seem to have been deserted.
One of the challenges we have in Garissa is the weather is very, very, very hot. But I can see some clouds. There is some hope that it may rain. It had rained also some few days ago. We hope there will be some rains. Sawa, nimeshukuru. Asante. Okay, poa. Hiyo ni mbele.
Fungua.
So we finished. I think there were some joints, eating joints there, but I think they were closed down. So we are moving now out of the premises. We've had a good time. So you can take your time and visit this place also. We say till another video.